Hapo hapo. Sijafuata penzi hapa, nimefuata pesa. Sijui unanielewa? Toa hiyo pesa niende.
Hata kama mazonge, lakini mimi si mpenzi wako. Mimi nina haki ya kufanya lolote katika mwili wako.
Mimi si mpenzi wangu, una haki ya kufanya chochote kwangu. Najua mpenzi wewe. Mpenzi pensi. Nigaie hela mimi nijichenge hapa.
Sawa, mimi pesa nakupa. Kuja kuchukua pesa, lakini mimi na uhitaji na mapenzi. Ili niseme kweli. Yaani mimi nina hisia na wewe. Sasa siwezi kukaa hivi labda nakaa kama na dada yangu, hicho kitu kinakuwa kigumu sana.
Mimi si ndo nilokucheki kwamba nataka kuja kuchukua pesa. Ungekuwa umenicheki wewe sawa, lakini nimekucheki mimi. Achana masuala ya mapenzi hapa. Nishapata pesa inatosha.
Unaninyanyasa lakini.
Ha! Unajua kunyanyaswa wewe? Wananyanyasa hapo huko yatima. Wananyimwa vyakula na mama zao wa kambo. Huku wanachoma moto na maji ya moto na kunyanyasa.
Lakini naomba basi nifikiria karibia mara mbili. Mimi si unajua yani natamani ukaribu wako. Nani?
Judith. Mbona unanizuia kuingia ndani?
Wewe mbona umekuja bila taarifa?
Tumeanza lini hizo habari?
Na wageni ndani, subiri akiondoka nitakwambia.
Sawa, nataka niwasalimie.
Na maana wewe wageni wako wote mimi nawasalimiaga au watu wako wote mimi nawasalimiaga? Kwa muelewa basi. Nimekwambia nenda, wakiondoka nitakupigia simu utakuja.
Sawa, kwa heri.
Sio unainuka.
Nini?
Sikiliza basi kwanza.
Kama na adabu ikushike. Sitaki kesi na mtu. Ushakuja kugongewa milango, sitaki nimwage maji ya moto mtoto watu. Unaona nilivyokuwa soft? Niache. Siku nyingine tutakutana, leo over.
Asango tunaenda wapi?
Naenda kumtafuta Naifat.
Anko mtu mwenyewe ameenda kwenye umalaya wake. Sisi tunaenda kumtafuta kila siku. Tunaenda kumtafutia nini? Kama ni kufanya mambo yake mwache afanye umalaya wake, si ndio kauchagua?
Sikiza nikwambie anko. Waswahili wanasema mchimba kaburi hachoki mpaka upate mwanandani. Unafahamu kabisa kwamba Naifat ndio kila kitu. Hatuwezi kufanikisha mpango wetu wowote ule bila Naifat kuwepo hapa ndani. Sasa wewe unapokataa unafikiri jambo linafanikishaje?
Kiukweli mimi nimechoka. Siendi kokote leo. Jua kali lote ili anko nitoe hapa nikamtafute mtu mwenye akili zake timamu. Kama anajijua yeye ni mpofu, kwa nini anatembea tembea? Na upofu wake mtu kila siku kutangatanga barabarani. Yaani yeye kila siku kwa wanaume zake tu kutangatanga kwa huyu kwa huyu. Wewe mwenyewe kila siku unamkuta kwa vibwana. Sasa mimi leo siendi kokote anko wangu, utanisamehe. Leo niko hapa hapa.
Basi sawa. Naona wewe na anti yako mmeamua kunisusia hili zoezi. Wewe nenda kapumzike. Acha niende.
Sawa.
Na ukiachilia mbali yote haya, kwa hapa mtaani Hakuna mwingine star maarufu kama wewe. Mama, wewe ni mzuri. Kwa mfano, juzi nilikuwa na view status za Mwijaku na watu wa udaku walikuwa wamekuposti mama. Hakuna msichana mzuri kama huyu, na ni kweli. Kwenye hii simu sema tu zimefutika, ningekuonyesha hapa nani.
Hivyo uongo utaacha lini? Hizo status umeview kwenye yako kiswaswadu. Kiswaswadu toka lini ukaview status? Kama unataka hela ya chai wewe sema tu nikupe. Ila sio kwa kuview status kwenye kiswaswadu.
Masuala ya chai hapana. Ila kama utaamua kunipa sawa, kwa sababu jua binadamu lazima mtu unywe chai. Lakini kama ukiamua wewe mwenyewe bwana, shika kaka kaelo kanywe chai sawa, ila sio kwamba nataka hela. Wajua, ngoja nikupe umbea mmoja. Hivi huyu Maganga unampa nini? Mbona anakupenda kiasi hiki? Alafu kitu kingine ambacho unachomfanyia sio. Yaani yeye anakupenda, alafu wewe unakuja unaanza kumzingua tena. Mara kufume kwenye kona. Kwani unafanya hivyo? Ujue yule Maganga amekupa figo, amekuonga na moyo. Cha kufanya ujifunze uchoyo. Kwa nini umeshindwa kufanya hivyo? Alafu wale watu wawili waga wabaya wale. Unashangaa wanatanguliza kamba anaenda kujinyonga kesho. Kwa unaweza ukashangaa anakupa kesi. Hebu jaribu kulifikiria hilo swala, anaumia Maganga.
Hivyo una akili wewe? Umetumwa? Umeagizwa? Kama vya kuongea umekosa na umeshamaliza, naomba ukung'ute makalio yako uondoke hapa.
Cha kuongea sijamaliza, na hiki kilitakiwa kuongelewa, labda kama tu kinakukwaza.
Kwani ni mtu gani ambaye asiyejua kukataliwa? Eh? Ni mtu gani ambaye asiyejua kukataliwa? Ananing'ang'ania mimi ni mama yake mzazi? Sikiliza wewe. Nimetumia lugha ya Kitanzania, watu wote ambao tunaielewa. Kama umemaliza maneno yako ya kuongea, naomba ukung'ute matoko yako uondoke kabla hakijakukuta kikubwa.
Cha kuongea sijamaliza, na hiki kilitakiwa kuongelewa, labda kama tu kinakukwaza. Mimi nakuomba jitahidi bwana.
Nimetumia lugha inayoeleweka Tanzania nzima. Naomba unyanyue makalio yako hapo uondoke.
Sawa, mimi naondoka, lakini ukweli nimeshakwambia. Lakini we ni nani usiambiwe? Lazima mimi nikwambie. Kuna mtu mimi alinikeraga, nikamfuata moja kwa moja jehanamu, nikamchana kule kule makavu. Sikuona aibu. Napita hivi shetani ananiangalia mimi napita. Naenda kumueleza. Kwa hiyo siwezi mimi lazima nikuchane. Unavyofanya sio bwana, badilika. Kwa hiyo vipi hilo buku unanipa au? Mtu aliyeniona. Sawa. Au nikupigie zile za misomisondo. Rudi mama.
Kwa ushauri wangu naomba usitoe, kwa sababu unakipa adhabu kiumbe ambacho hakina makosa.
Unahisi itakuwa ni rahisi kwangu kulea mimba ambayo haina baba? Kitu ambacho kinaniuma zaidi, nitamwambia nini mwanaume wangu akirudi? Aliyakuwa nimeongea na vitu vingi, nimempa ahadi nyingi za maisha, leo nimekuwa mkosefu, siwezi.
Lakini mimi nina imani ya jambo moja, kama ni mwanaume anayekupenda atakusikiliza tu, hali ya kuwa wewe haukupenda kufanya hivyo, na ni jambo ambalo limetokea tu ghafla. Sizonje, pole kwa magumu ambayo unayopitia, lakini amini ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Naomba usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe tena uko kwenye ajira yako inayokuweka hapa mjini, si ndio? Yaani wewe saizi ni dada yake Hussein Machozi, kazi yako ni kulia tu, ukicha wewe kulia tu, si ndio? Sasa wewe bosi yako naenda kukufungia nyumbani hapa, naachana na wewe, narudi kwako Tundamani. Yaani wewe unajikuta handsome boy sana hapa mjini, si ndio? Yaani wewe kazi yako hapa mjini ni kuwaliza watoto wa kike kama hivyo. Unajisikia raha sana unavyoona machozi ya watoto wa kike hivyo, si ndio? Mtu wenyewe ulivyo mfupi kwanza. Unajiona lakini? Yaani wewe ni mfupi, mimi mfupi. Unataka utujazie vimbilikimo nyumbani kwetu? Hem, jishikilie basi. Alafu sikia nikwambie. Huyu anayelia hapa, huyu anayetoa machozi wewe unayafurahia. Nikishagundua kuwa huyu ana mimba, kakaangu, muziki tutaucheza mimi na wewe, watu hao wawili. Na sio utakuwa watundamani tena. Ili heka heka baba itakuwa sijui ameja kunta, sijui unanielewa. Muone vile. Pishe mimi, jinga mkubwa.
Mzugu, nimekupigia simu nataka kuja kwako. Naona niambia tukutane vichochoroni. Hivi hapa tulipokutana mimi naweza kumaliza haja zangu kweli?
Lakini Judy, haya yote unasababisha wewe. So mara kadhaa nimekwambia pale nyumbani nadaiwa kodi. Ili niwe na amani lazima nilipe kodi. Na kila siku nimekuwa mtu akunipigia kalenda. Na nimeshakwambia mimi sina kitu. Nafanyaje?
Nilikwambia nalipambania hilo swala. Lakini ukumbuke mimi ni mwanamke, utafutaji wangu wa pesa tofauti na wewe mwanaume.
Hata mimi mwenyewe kukubebesha mzigo huo sio kama napenda, ila sasa nifanyeje? Nafanya nini?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niende nikapambane.
Basi sawa, nakutegemea.
Upofu wa moyo, upofu, upofu wa moyo, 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 upofu wa moyo.
Siwezi kutembea na mtu kama wewe ambaye hujali kuhusu mimi. Toka nimekuomba pesa ya kodi na kuona unajipitisha pitisha tu, unaleta chenga chenga, hata sikuelewi. Sasa basi, fanya mambo yako.
Mazonge. Lakini usinifanyie hivyo, tambua mimi kwamba nakupenda ujue.
Mimi sipendi na mtu ambaye hana pesa. Sio, unaelewa? Mimi napenda na mtu ambaye ana pesa. Kama huna pesa, pita hivi.
Mazonge, usinifanyie hivyo. Elewa mimi nakupenda, alafu Mimi mwenyewe siwezi kuishi bila wewe. Sasa unapojaribu kunifanya hivyo, hebu basi jaribu kufikiria na mimi. Hivi wewe huoni aibu mbele za watu hapa? Mimi nakaa naanza kulia kwa sababu ya mapenzi, alafu unaninyanyasa hivi. Hebu basi jaribu kunipa nafasi basi, angalia basi watu wanaweza wakaniona hapa kaja kuwa mambo mengine mazuri.
Wewe. Koma, usiniletee uchulo mimi hapa. Ha?
Sio kama naleta uchulo, ila najikuta tunashindwa kuvumilia, machozi yanamwagika.
Sawa basi. Hiyo pesa utanipatia kwa muda gani?
Mimi nipe siku mbili tu nakupatia hiyo pesa. Haki ya kweli mimi siku mbili tu nakupa hiyo hela.
Yaani nataka hizo hizo siku mbili zisipite. Zikipita mzungu tusijuane. Sitaki masiala kabisa.
Sawa. Kweli haziwezi kupita siku mbili. Kwa hiyo umenisamehe.
Nimekusamea lakini mpaka ulete hiyo pesa kwanza.
Sawa, asante.
Habari yako?
Salama.
Kwa jinsi hali yako ilivyo, haukustahili kuwa hapa. Ulipaswa uwe nyumbani. Naifat, kwa nini unawahangaisha ndugu zako?
Usilolijua sana usiku wa giza kakangu. Ni heri nifie hapa kuliko kufia nyumbani. Nyumbani pa moto. Nyumbani hata kama ungekuwa ni wewe usingekaa. Nyumbani hata kuku tu hawezi kukaa. Sembuse mimi mwanadamu. Kaka, hivi kuna mwanadamu yoyote mwenye akili timamu anaweza kukubali kukaa barabarani na sio nyumbani?
Hapana.
Nafurahi kwa jibu lako. Basi elewa.
Pole sana Naifat. Vipi, umekula?
Hapana. Sijakitia chochote kile toka asubuhi.
Sawa, lakini kama utajali, naomba nikusaidie, na pia naomba nimfahamishe rafiki yako Sizonje.
Sizonje, kwani unamjua?
Ndiyo, namfahamu, na yeye ndiyo alinipa taarifa za wewe kupotea, na tulishirikiana pamoja kukutafuta, lakini hatukupata.
Kama masikio yangu hayanidanganyi, sauti yako nishawahi kusikia mahali. Samahani, naweza kukufahamu?
Unifahamu? Utawezaje kunifahamu hali ya kuwa wewe ni kipofu?
Nimeshakufahamu.
Sawa, basi acha nimpigie Sizonje.
Nibla, yaani nimekufuata hapa kukuuliza mpango. Inakuwaje sasa? Maana nimechalala sina hata mia kabisa.
Mchongo kweli upo na ni mchongo wa kibonda kirefu sana, na washikaji zangu hao wawili. Hawa washikaji wanapenda kula sahani moja wote wawili, namaanisha wanapenda kutumia mwanamke mmoja kwa wakati mmoja. Sasa kwa jinsi nilivyokuangalia, unajua wewe ni mjanja sana, ni mtoto wa mjini, najua issue huwezi kuishindwa. Na kusikiliza wewe mwenyewe, una maamuzi gani juu ya hili? Kama uko fresh, ni wapange washikaji ili mtimize ajenda.
Wawili siwezi kabisa.
Sawa, sio shida zangu, lakini muda wowote kama utahitaji, nadhani unafahamu wapi kwa kunipata.
Upofu wa moyo,
Nimeenjoy sana sana sana, nimeenjoy. Unajua ni mwanamke mzuri sana, na macho mazuri, una rangi nzuri, mrefu pia. Nimefurahi sana. Sikutegemea kama ungekuwa na uwezo kiasi hicho.
Yaani hapo bado ndio kwanza tunafungua ukurasa.
Hivyo ni kabila gani? Mang'ati, Mburu au ni toto la Kimanyema? Haki ya Mungu, taniua wewe.
Siwezi kukuua, bali nitazidi kukupa utamu kila siku.
Leo nitakuongezea pesa, nitakuongeza 1000 za 4,000. Ni mwendo 4,000 tu, 4,000 tu.
upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu wa moyo.